Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na silsila na darsa zetu za aina mbalimbali ili kujuzana, kufahamishana na kuilmishana hasa katika vitu mbalimbali ambavyo vilivyofanywa kwa mujibu wa al-abhathu al-ilmi, kwa maana kwa mujibu wa watafiti wa kiilmu, na kubaini mambo mazuri ambayo yanaweza kuwa na manfaa katika umma na jamii kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutaendelea kuitazama al-Biqdunis, kwa maana kutazama mnafu pamoja na viambata vyake. Je, mnafu huu ukiambatana na nini na nini, na unaweza kumsaidia mwanadamu katika kitu gani na kitu gani, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika siku ya leo tutakwenda kutazama anwaul awram, kwa maana aina kadha wa kadha za uvimbe katika mwili wa mwanadamu, na hasa tutakwenda kutazama aina za uvimbe katika sehemu ya vizazi vya kina mama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, tunasema yujadu aladidu min anwa'i al-awrami al-layfiyati fi ar-rahmi al-mu'diyati ila sirtani ar-rahmi al-hamid. Tunasema bila shaka kuna aina mbalimbali za uvimbe ambazo zinaweza kushambulia katika sehemu za vizazi vya kina mama, uvimbe ambao bila shaka unaweza ukampelekea baadhi ya kina mama ukawapelekea katika kupata sirtani arrahmi alhamid, kwa maana kansa ya kizazi katika hali ya aina moja au nyingine. Na miongoni mwake moja tunasema al-auramu laifia tahta al-makhatiya, kwa maana ni mtu kuwa kupata uvimbe katika sehemu ya chini ya tumbo, anaweza kupata uvimbe katika maeneo hayo. Tunasema hadhihi al-awramu tahduthu mubasharatan asfala bitanati rahmi wa yumkinu an tusabbiba mushkilati alhaid. Lakini tunasema na uvimbe huu mara kadhaa unaweza ukajitokeza ghafla, kwa maana ukajitokeza live kabisa asfala bitanati rahmi, katika sehemu ya tumbo la kizazi, chini ya sehemu ya tumbo la kizazi. Wa yumkinu an tusabbiba mushkilati alhaid, na inawezekana ikasababisha au uvimbe huu ukasababisha matatizo hasa katika suala zima la upatikanaji wa ada kwa mwanamama ambaye ana uvimbe katika sehemu ya chini ya tumbo la kizazi. Hii inaweza kusababisha mashaka ya ada, akawa mtu hapati ada, ada inakuwa kwa shida na maumivu ya hapa na pale, ni kwa sababu ya uwepo wa kitu kinachoitwa al-auramu laifia tahta al-makhatiya, uvimbe katika sehemu ya chini ya tumbo la kizazi. Lakini kadhalika kuna aina ya uvimbe mwingine unaitwa al-auramu laifiyatu al-malsa, ya kwamba ni aina ya uvimbe ambao bila shaka unakuwa ni uvimbe ulioambatana na majimaji au utelezi, kwa maana yanmu fi mudhami al-ahyani dakhila jidari rahmi. Mara kadhaa uvimbe huu huwa ni ule ambao unaoota katika kuta za sehemu ya kizazi, kwa maana kwa ndani ya kuta za kizazi, haithu yumkinu an yusabbiba tadakhuma arrahmi athnaa an-numu, kiasi ambacho inaweza kupelekea kizazi kikavimba, kizazi kikajaa. Na hii ni katika mushkilat, katika mushkil mkubwa sana ambao unaweza kusababisha kizazi kikawa kimevimba. Lakini kadhalika miongoni mwa uvimbe al-auramu laifiyatu dhamma, Ya kwamba ni miongoni mwa aina ya uvimbe unaotokea. Tunakisema al-laifiyatu dhamma, maana yake tunakusudia uvimbe unaopatikana nje ya kizazi cha huyu mwanamama. Na tunasema yanmu hadha alwarmu ala jidari alkhariji lirahmi, tunasema uvimbe huu mara kadhaa huwa unajitokeza katika sehemu ya nje ya kizazi. Wa adatan la yusabbibu ay a'rad hatta yanmua bishaklin kabirin, huwa haionyeshi viashiria vya aina yoyote kwa huyu mwenye uvimbe ulio nje ya kizazi, isipokuwa ni pale ambapo uvimbe unapokuwa ni mkubwa, bihaithu yatadakhalu maa al-a'dha'i al-ukhra, kwa sababu unapozidi uvimbe huu huingiliana na viungo vingine, hapo sasa ndipo huleta matatizo na huleta mashaka ya aina kadha wa kadha. Lakini kadhalika al-awramu ghairu al-mathquba, kadhalika kuna ule uvimbe ambao hauna tundu, yani uvimbe ambao hauna tundu ndani yake. Tatatawaru hadhihi al-awramu al-layfiyya indama yanmu al-warmu al-layfi ash-shaqi wa ma'a numui qad yasbahu multawiyan wa yusabbibu alaman shadida. Uvimbe ambao unakuwa hauna tundu ndani yake ni uvimbe unaweza ukatokea katika sehemu ya kizazi cha mwanamama, na aina ya uvimbe huu unapelekea kizazi kinayumba kuelekea kushoto au kulia, na hali hii yusabibu alaman shadida, inaweza ikapelekea mtu huyu kuwa anapata maumivu makali kila aina baadhi ya nyakati. Ni katika mashaka ya uvimbe katika sehemu ya vizazi vya kina mama. Lakini kadhalika alwarmu alladhi yanmu bishaklin janibi baina alarbitati allati tad'umu fi mintaqati albatin. Lakini kadhalika na uvimbe ambao unaota baina janibai, kwa maana baina ya sehemu mbili, kwa maana upande wa kushoto na upande wa kulia, tena katika alarbita, kwa maana katika ile misuli ya kizazi unaweza ukaota uvimbe katika maeneo hayo, tad'um fi mintaqati albatni, na ukaenda mpaka katika sehemu za tumbo. Wa hadha an-naw'u min alwarmi yas'ubu izalatu. Lakini kadhalika na aina ya uvimbe ukiwa katika hali ya namna hii, kuondoka kwake inakuwa ni shida, min duni tadakhul fi imdadati dam, bila kuingia katika taratibu na mifumo mizima ya damu. Hapa ndo utaona mtu anatokwa sana na damu, anakaukiwa na damu, anaongezwa sana damu mara kwa mara, ni kwa sababu ya uvimbe wa hali ya namna hii. Leo tunataka twende tukaelekezane ni vitu gani kwa kutumia biqdunis na viambata vyake, lau kama vitatumiwa biidhnillah, basi uvimbe huu utakwenda kuondoka na mtu atabaki kuwa salama kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika alwarmu laifiyu atufaili, kadhalika kuna aina ya uvimbe ambao tunawita ni nadra sana. Ashkalu lwarmi laifi fi rahmi yahduthu indama yatadakhalu lwarmu laifi ma udhuin akhar, ni pale ambapo uvimbe unapoanza katika sehemu ya kizazi lakini ukawa umeambatana na kiungo kingine, na hii tunaita ni uvimbe ulio nadra sana kupatikana katika baadhi ya matumbo au vizazi vya kina mama. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunataka tutazame kwa uchache aradhu sirtani rahmi alhamid, kwa maana viashiria vya mtu ambaye tayari anasibiwa ana uvimbe, lakini kuna hatari ya kupatikana kwa kansa katika uvimbe ambao umemsibu huyu mwanadamu. Nini viashiria vyake? Hapa ndipo nataka tuende vizuri, alafu tuje tuelekezane namna ya matumizi ya albiqdunis pamoja na viambata vyake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria cha kwanza tunasema nazifun ghairun tabi'i, ni mtu ambaye anayekuwa anatokwa na damu sana sana sana, tena katika hali ambayo isiyo ya kawaida, yani damu inakuwa inamtoka sana katika hali ambayo isiyo ya kawaida. Lau kama utaona hali hii inathibiti kwako, fanya haraka ukafanye vipimo vya kidaktari ili upate kubaini ya kwamba mashakili haya ni ya aina gani. Huenda tayari una uvimbe ambao ni hatari katika afya na maisha yako. Lakini kiashiria cha pili, alamun athna alhaid, kadhalika ni mtu kuwa na maumivu makali wakati wa ada, wakati anaingia katika hedhi yake anakuwa na maumivu makali kabisa. Hii pia inawezekana ikawa ni sababu ya kuwa na uvimbe katika sehemu ya kizazi. Hivyo ni muhimu sana kufanya vipimo ili kubaini kwa haraka tatizo hili, ili kadhalika mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika kiashiria kingine, intifakhul batni, ni kujaa tumbo au kuvimba tumbo mara kwa mara. Hali hii ikiwa inajitokeza ni ishara ya kwamba huenda mtu huyu akawa na tatizo la uvimbe katika sehemu ya kizazi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunakwambia fanya juhudi za maksudi kabisa uweze kufanya vipimo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria chingine, at-tabawul mutakarrir. Lakini kadhalika mtu kuwa anakwenda haja ndogo mara kwa mara ni katika dalili ambazo zinaweza zikakujuza ya kwamba una maradhi ya uvimbe katika sehemu ya kizazi katika hali za aina kadha. Hivyo ni muhimu sana kufanya vipimo haraka ili kubaini mushkili wako ni nini na ili uweze kuchukua hatua za haraka katika kujitibia katika mashakili. Sisi tuna maneno tunasema, wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara. Nasema tibia maradhi kabla hajasema daktari wa maradhi yanayokusibu ya kwamba kwa hatua yalipofikia sasa hayana tiba na wala hayana namna, ni wewe kusubiria kitachotokea katika mazingira kama haya. Kwa hiyo chukua juhudi za maksudi kuhakikisha kwamba unafanya vipimo haraka ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria, adamu alqudrati ala saitarati ala almathanna, ni mtu kukosa kupata hisia katika sehemu ya kibofu cha mkojo. Maana yake anapokuwa amebanwa tu na haja ndogo, anajikuta tayari imekushamtoka bila kuwa na hisia katika kuiendea haja hiyo. Ni moja miongoni mwa mambo ambayo bila shaka yanaweza kuashiria kwamba inawezekana ukawa na uvimbe katika sehemu ya kizazi. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria, adamu alqudrati ala tabawuli ala alitlaq, ni pale mtu ambapo anapotaka kwenda katika haja ndogo pia inakuwa tabu, haja ndogo haitoki, inatoka kwa tabu au kwa maumivu. Pia ni katika dalili ambazo inawezekana zikakujuza ya kwamba una uvimbe katika sehemu ya kizazi. Muhimu ni wewe kufanya vipimo haraka ili panapobainika masala kama haya tukuelekeze ni viambata gani, lau kama vikitumika kwa utaratibu wake, Allah atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kiashiria chingine tunasema itirabu fi amali almaida, ni kadhalika ni vile vile kupata mashaka katika sehemu ya tumbo la chakula, kwa maana umeng'enyaji wa chakula unakuwa si mzuri. Kwa maana katika hali ya namna hiyo, mimma yusabbibu al-imsak, katika jambo ambalo linalosababisha mtu kutopata haja. Pia uvimbe unaweza kusababisha madhara katika sehemu ya tumbo la chakula, umeng'enyaji ukawa mbaya, na hivyo mtu akakosa ule utaratibu wa kupata choo. Kwa mazingira kama haya, ni vizuri sana mtu afanye vipimo mapema ili tumwelekeze namna gani anaweza kutumia Biqdunis pamoja na viambata vyake ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Lakini kadhalika kiashiria chingine tunasema alalamu fi dhahr, ni mtu kuwa na maumivu katika sehemu ya mgongo. Wa idha mtadda alwarmu llaifi, lakini uvimbe unapozidi kuwa mkubwa ukaelekea nahwa mintaqati dhahr, katika sehemu za mgongo, ndio utaona mtu anakuwa anaumwa sana na mgongo, lakini kumbe miongoni mwa viashiria vya kuwepo kwa uvimbe katika sehemu ya kizazi inaweza kusababisha mashakili kama haya. Hivyo ni vizuri sana mtu kufanya vipimo mapema na kubaini mushkili wake, kwa sababu alurfu bil mashakili nisfu alilaj. Unapolijua tatizo basi umejua nusu nzima ya wewe kuyafikia matibabu yako biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, sasa twende tukaingia katika Biqdunis, kwa maana mnafu pamoja na viambata vyake. Kitu cha kwanza ni hii Biqdunis, kwa maana mnafu, na kitu cha pili ni fulfulul aswad, yani fulful nyeusi. Lakini kitu cha tatu athaumu, kitunguu thaumu, na kitu cha nne azanjabil, tangawizi, na kitu cha tano alqarnafil, kwa maana karafuu, na kitu cha sita alfulful alhar, pilipili tunaita fulfulul har, kwa maana pilipili zile ambazo zinakuwa kubwa kidogo, lakini zina si, yani tunaita pilipili kali kwa lugha nyepesi. Lakini kadhalika alkhardali, khardali nayo, lakini na alasal.
Vitu vinane hivi ndio viambata vya Bikdunis katika sala zima la kuondosha mashakili ya al-auram, uvimbe fil arhami, katika vizazi vya kina mama. Hivyo utachukua Bikdunis kwa maana utaiblendi vizuri upate juisi yake, kisha fulful aswad utaitwanga upate unga wake, thaumu nayo utaiblendi upate juisi yake, zanjabil tangawizi utaiblendi upate juisi yake au hata unga wake, karafuu nayo utaiblendi vizuri upate unga wake, pamoja na fulful har utaiblendi kidogo upate ile juisi yake, na khardali nayo upate unga wake. Alafu vyote utachanganya kwa pamoja na asali, alafu utachemsha katika moto hafifu kabisa. Kisha baada ya kuchemsha vizuri kabisa utaichuja, alafu utahifadhi katika chupa au katika chombo safi. Kisha baada ya hapo utakuwa unatumia vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni, vijiko vikubwa vya chakula. Fanya utaratibu huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku 90, kwa maana miezi 3 inayofuatana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri. Hivyo basi ndugu zangu, tunatoa maalumati haya ili ufanye wewe mwenyewe katika mashakili yanayokusibu. Lau kama utataka sisi tukufanyie, insha Allah, ofisini kwetu Mbagala Kingugi, mtaa wa maduka manane, tumeziandaa, ziko tayari kabisa kwa ajili ya matumizi na zinaweza zikakufika mahala popote pale ulipo duniani. Kwa hiyo cha msingi ni kugharamia zile gharama zinazohitajika, na kisha baada ya hapo tutafanya utaratibu uweze kuzipata, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia utaratibu huu watu wengi wamepata neema, watu wengi wamepata kupona, na watu wengi wamepata kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia darasa yetu ijayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.